Ambacho Yanga wanakifanya kwanza ni kuendelea kuweka ile hamasa kwa mashabiki ambao wanaishabikia timu yao na kusogeza ukaribu zaidi. Kwamba hata timu inapokuwa inasafiri kwenda katika nchi nyingine tunaweza tukafunga safari tukaifuata kama ambavyo wenzetu kule barani Ulaya wanafanya.
Mm.
Timu ikicheza jiji la London, watu wanafunga safari wanaenda London. Timu ikicheza Paris, watu wanafunga safari kutoka Uingereza wanaenda mpaka Paris.
Mm.
Kwa ni utaratibu mzuri sana katika mpira kwamba unawasogeza mashabiki waendelee kuipenda timu na kujua kwamba kuna thamani ya kuwa karibu na timu pale timu inapokuwa inacheza, iwe popote pale.
Mm. Mm. Mm.
So ni kitu kizuri ambacho wanakifanya, na of course Yanga hawajaanza leo, ni kitu ambacho wamekuwa wanakifanya na huu ni mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa sehemu ya klabu katika michezo ya huko ugenini.
Mm. Wengine wanalalamika kuwa wachezaji wao bado wapo kwenye timu ya taifa, alafu ni wachezaji muhimu sana. Maandalizi yao yanakuwaje kuwaje? Kwa sababu utafahamu hata pia ukiangalia kikosi cha Young Africans au ni mashabiki ndio ambao wanalalamika.
Yes.
Ukiangalia backline zao, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibra Bacca wote wako pale.
Yeah. Yeah. Of course ni sahihi hicho ambacho wanakizungumza, na si mashabiki wa Yanga tu peke yake, hata Azam FC nimesikia pia wakilalamika, yes, kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wao wapo katika national team na wanawategemea katika michezo ambayo inafuata.
Mm. X Factor, Pascal Msindo wapo kule. Mm.
Of course ni fact ambayo wanaizungumza, lakini mimi ninachokiangalia ni kwamba hao wachezaji ambao wanawazungumza ni wachezaji ambao wako very professional, yani hawawezi kuathiriwa na kuchelewa kutoka katika squad ya national team, kwa sababu ni wachezaji ambao hawahitaji hata maelekezo mengi sana ya mwalimu kwamba fanya hiki fanya hiki ili aweze kuwa bora.
Mm, mm.
Ni mchezaji ambaye anaweza akakaa ndani ya muda mchache sana akakopi kile mwalimu ambacho anakitaka kuelekea katika mchezo unaofuata na bado akadeliver vile vile kama ambavyo mwalimu alikuwa anataka.
Mm. Lakini wengine mfumo bado hujakliki.
Wapi hao sasa?
Japokuwa mcheki na wote, lakini mfumo bado hujakliki. Kipindi cha kwanza kuna namna hapa.
Unawazungumzia Yanga?
Ndio, mfumo hujakliki. Sasa wachezaji wanapokuwa huku na mbele yetu tuna mechi kubwa, wenyewe wanazungumza wana mechi kubwa, inakuwaje? Yaani tuna mechi kubwa ya kimataifa, mashabiki wanazungumza hivi.
Of course inaweza ikawa ni athari, lakini haiwezi kuathiri sana kwa sababu kama nilivyozungumza kwamba ni wachezaji ambao wako very professional.
Mm.
Kwa nadhani kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa aifanye ni kwamba baada ya wale wachezaji kurejea moja kwa moja wape maelekezo muhimu ya nini ambacho wanatakiwa kukifanya katika mchezo unaofuata, kutokana na kwamba ni wachezaji ambao level yao ya mpira iko juu, wanaweza wakaadapt haraka na kumpatia, yes, na kumpatia mwalimu kile ambacho anakitaka.
Mm. Pacha yao imeclick.
Strugglation ambayo mwalimu anaipitia, kwamba ugumu ambao mwalimu anaupitia hauwezi ukachagizwa tu na wachezaji kuchelewa kutoka katika squad ya national team.
Mm. Mm.
Ni ugumu ambao tumeuona kuanzia mechi ya kwanza. So ana struggle kuhakikisha kwamba Yanga inarejea katika performance yake ile ambayo watu wameizoea. Kwa hata
Inarejeaje hiyo performance mtaani ikiwa hata kina Pacome hawapo?
no, unajua ukisema kwamba hata wakina Pacome wakiwepo, wangekuwepo, uwezo ukaniambia kwa mechi ambayo inakuja tungeiona ile Yanga ambayo watu wanaipigia kelele.
Mm, mm. Eh.
Big no.
Mm, mm.
Yanga ile ambayo watu wanaipigia kelele inabidi tumpe mwalimu mechi 4-5 ili aendelee kuiseti vizuri ili iweze kucheza na kuonyesha performance nzuri, kwa sababu issue ya matokeo, Yanga wanapata matokeo.
Mm.
Changamoto imekuwa kuhusiana na performance uwanjani, kwamba Yanga wamekuwa wakistruggle hasa kipindi cha kwanza wacheze vizuri, sio?
Mm. Mm.
Lakini kipindi cha pili wanarejea kwenye game na wanaweza kupata matokeo. Kwa hata Pacome angekuwepo bado tungekiona kile kile ambacho tumezoea kukiona katika mechi za nyuma kingeweza kutokea katika mchezo unaofuata. Kwa kwangu mimi siwezi nikaiona kama ni athari kwamba itasababisha Yanga washindwe kucheza vizuri.
Mm.
Yes, watapata matokeo lakini hawatacheza vizuri kwa sababu mwalimu yupo katika kipindi cha kuhakikisha kwamba anajitafuta na kuiweka Yanga kule ambako Yanga watu wameizoea.
Mm, mm.
Yeah.
Lakini pia kidogo joto limepungua pale. Yule ambaye anahusishwa pia kujiunga na klabu sizionioni tena zile.
Ro anaitwa. Ro, kocha wa Madagascar, sio?
Ro, kocha timu ya taifa Madagascar.
Of course ilikuwa ni pressure tu anazidi kumuongezea mwalimu.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa sioni kama kuna uhitaji zaidi wa kumtoa mwalimu kikosini, kwa sababu mwalimu tayari amesha adapt kwenye timu.
Mm.
Timu inashinda, lakini pia timu inachukua vikombe, imechukua ngao ya jamii hapa, lakini pia imechukua kombe la pre-season kule Rwanda, sio?
Mm, mm. Mm, mm, mm. Rayon Sport.
Yes, kwa ni pressure ambayo walikuwa tu wanazidi kumuongezea mwalimu, jambo ambalo lingemfanya angepata matokeo mabaya zaidi.
Mm.
Kwa nadhani kupungua kwa hii pressure inaweza ikampa mwalimu uhuru zaidi na kupumua na kuona namna gani sasa ana seti mbinu zake na kuona kwamba tayari viongozi wameshaendelea kumpa imani ya
Mm.